Ndio maana mzee Jiwe nakukubali sana. Hiyo ndo sifa ya mwanaume, na ndio maana umeumbwa kuwa mwanaume. Mwanaume siku zote kiongozi wa familia. Sasa umeonesha wanaume wako. Kingine ninachojiuliza, huo mpango utaweza vipi wakati hauna ushirikina wowote wala madawa madawa yoyote? Aya, hiyo mizukule utaichukuaje vipi kwenda kuipeleka kwa mfalme?
Tayari kuna mtu ameshanipa njia. Kwa hiyo wewe usijali.
Mzee Jiwe, Mzee Jiwe,
Ndio.
Mzee Jiwe, nimekuita mara tatu ili nikupe maelezo na imani hutovunja masharti na sheria nitakazokupa hapa. Nimekupatia hiyo dawa, inatakiwa utafute vijana wa kuwaweka misukule,
Anakuja, anakuja, mwenye uchungu na
ila vijana hao hatuna nia mbaya nao na si kwa lengo la kuwaua. Inatakiwa uweke misukule kwa kumpumbaza mfalme wenu. Inachotakiwa uwapate hao vijana uwafanye misukule wakae ndani isizidi miezi mitatu, na utakapowaweka ndani hao ndo watakuwa watawasaidia nyinyi kwenye himaya hii kumuondoa mfalme wenu madarakani. Ila fata sheria hii ninayokuambia. Hatuna lengo la kuwaua hao vijana, hatuna lengo la kuwatesa hao vijana. Lengo ni kukomboa himaya yenu kwenye ufalme mchafu uliopo madarakani.
Sawa. Nimekuelewa. Nami nitafanya hivyo hivyo. Na haya yote kinachoniumiza zaidi ni hawa jomba zangu mapacha. Si unajua sheria na tamaduni za Imai, watoto mapacha hawawezi kukutana mpaka wapate baraka kutoka kwa mfalme. Na mimi nisingeweza kuwapeleka kwenye ufalme wenye laana, na ndio maana napambana Tangale arudi kwenye kiti chake ili wajomba zangu wapate kukutana.
Sawa mzee Jiwe, tuifanye hii kazi.
Naomba niahidi ya kuwa utaitunza hii siri mpaka pale mpango utakapokamilika. Sawa?
Sawa mzee Jiwe, nimekuelewa. Mzee Jiwe, mzee Jiwe, we mzee Jiwe.
Tuendelee tulipoishia.
Nimekuelewa, nitaitunza hii siri.
Sawa? Mimi naondoka.
Sawa.
Nawe uondoke salama. Naya.
Mwanangu, sio kwamba nafurahia ujauzito wa Jaliva. Kipindi nakupa taarifa za Jaliva kuwa mjamzito, hukutaka kunisikiliza, ukaondoka kwa jazba. Isitoshe, Jaliva ile mimba ya mfalme mdogo.
Ina maana Jaliva ameshindwa kumsubiria Tangale?
Tangale,
Naam.
sijui umenielewa.
Nimekuelewa, lakini sasa ni ghafla sana. Hebu tuwe na subira na mimi nilitafakari hili kwa kina.
Sawa. Lakini jitahidi utafakari iwe mapema zaidi, kwa sababu tunapopanga mipango na wenzetu nao wanapanga mipango.
Unakumbuka kuna usemi wa mababu ulikuwa unasema ukichelewa chelewa unakuta mwana si wako. Kwa hiyo sasa kinachofuata wewe unapaswa kukifanya ni kurudi kwenye himaya yako tukufu. Au wewe kwako haiumi?
Mpaka ameshika mimba ya mtawala mdogo? Hapana mama. Ili jambo nataka nilimalize kigaidi. Maana siwezi kuruhusu kizazi cha laana kikaingia katika familia yetu.
Sawa mwanangu, nimekuelewa. Ila katika mapambano yako kuwa makini.
Sawa mama.
Sawa, lakini pia tambua haraka haraka haina baraka. Nitalifanyia kazi kwa muda, wewe kama mzee wangu tutalitekeleza hilo.
Umefanana sana na mfalme alopita. Nikikuona wewe najisikia faraja sana. Naona kama nipo na jemedali wangu wa kipindi hicho, miaka mingi sana imepita nyuma hapo. Sawa, nimekuelewa kijana wangu. Wewe endelea kupumzika, mimi nipo ndani.
Sawa, haina shida babu.
Sawa.
Tutafanya hivyo.
Inavyosemekana ameshafika, lakini haifahamiki amefika katika umbile gani. Na nikimtazama yule kijana, uchangamfu wake, maneno yake, ucheshi wake, ni dhahiri kuwa yule ni Tangale.
Tangale mpenzi wangu, naamini siku moja utakuja kuwa mfalme na mimi nitakuja kuwa malkia mwenye nguvu sana katika himaya yetu ya Matengo, na ndoto zangu zitakuwa zimetimia, ila kuja kuwa malkia katika himaya hii ya Matengo.
Jaliva, natamani sana nije kuwa mfalme baadaye, na nije kuwa mfalme mwenye nguvu sana, mwenye himaya ya Matengo, na imani ndakuoa na uje kuwa mke wangu.
Ni kweli ninachokiamini mimi, baada ya utawala baba yako, wewe ndio utakuja kuwa mfalme na utakuwa ni mfalme mwenye nguvu sana katika himaya yetu ya Matengo.
Sawa Jaliva, nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Inabidi nifanye uchunguzi ili niweze kufanikisha jambo la mfalme na lengo langu liweze kutimia.
Mzee, napenda nitetee himaya yangu, lakini huwa napata maumivu makubwa sana wakati wa kubadilika. Na ndio maana nimekutoa kule nyumbani nikakwambia unilete kwenye eneo hili mida kama hii. Nikajua kwamba nitawapigia watu kelele.
Natambua hilo kijana wangu.
Umri wangu hauruhusu, ila mimi ni tumaini la walio wengi. Kile nilichobarikiwa ndo nashindwa kutumia, mie nawaza shida kwamba wanateseka na mimi wananitafuta, na vipi siku wakinipata watanitenganisha mwili na roho. Umri wangu hauruhusu, ila mimi ni tumaini la walio wengi. Kile Ndo nashindwa kutumia, mie nawaza shida kwamba wanateseka na mimi wananitafuta, na vipi siku wakinipata watanitenganisha mwili na roho. Najua ndo nanijua kitovu changu wamekiziba.